Jana kwenye muda wa saa 9 nilikuwa nimeingia kuleta mzigo kwa ajili ya Pasaka, na kuna mzigo mwingine ambao ulikuwa umeshaingia bado haujaisha wa Idi, ulikuwa ambao sio chini ya milioni kama 8, na bado mzigo mwingine ambao ulikuwemo. Ikawa hivyo, nikawa nimetoka nikaambia kwamba naenda mara moja kanisani kwa ajili ya sikukuu ya nani. Nikapigiwa simu nyingi sana nilipokuwa kanisani kwamba kuna tukio limetokea mawasiliano, kwamba hapa kwako soko mawasiliano limeungua. Ndivyo nilivyopata hilo taarifa ya tukio.
Hiyo mimi binafsi eneo langu lilikuwa eneo hili pia nimepata hasara, nimeambulia vitu vichache sana ambao nimeweza kuviokoa, lakini vitu vingi vimeteketea. Ni hasara kubwa kwa kweli, siwezi kusema nimepata. Mimi pamoja na wafanyabiashara wote wengi wengi walichanganyikiwa, wameshindwa kuokoa mali kabisa kabisa. Ambao wameokoa ni wachache na vitu vichache ndio vimeokolewa, lakini wengi vitu vyao vimeteketea.
Mimi naitwa Anodi Mlaponi, mfanyabiashara simu 2000. Yaani katika hiki kitendo kilichotokea cha hapa soko kuungua, tumeathirika sana, mali nyingi zimepotea, umeona eh? Yaani hapo wenyewe tumeunguliwa na mali kibao yani. Kwa hiyo tunaomba serikali ituangalie, wafanyabiashara bado wapo, sehemu za kwenda hawana. Tunaomba serikali ifanye haraka sana ili wafanyabiashara warudi watujengee yale mabanda.
Kwa majina naitwa Ashura Shabani Haruna, ni mfanyabiashara hapa soko la Ubungo Mawasiliano. Nilikuwa nauza nguo za ndani, boxer, chupi, vesti. Kwa hiyo ndio hivyo, moto umetokea tu, hatujajua umesababishwa na nini. Mimi nilikuwa nipo dukani muda wa tukio, nilikuwa na wateja. Baadaye nikaona watu wanatoka barabarani wanasema moto moto. Tunaanza tu kuokoa, haijapita dakika 5 tu moto ukawa umeshazagaa kote hadi kwenye ofisi yangu. Mimi wazazi wangu wananitegemea hapo Kigoma, ndio nilikuwa nategemea hii biashara ili niendeshe maisha ya kwangu na wazazi wangu.
Nini sasa wito wako kwa serikali labda na wadau wengine wanatamani wakusaidie nini ili uweze kurudi kwenye biashara yako?
Kwa mimi nilikuwa naomba Watanzania kama kuna uwezekano wanichangie nipate hata kodi tu nianze biashara upya, kwa sababu yani hapa sina mwelekeo wowote. Yani sina cha, yani sijui hata nifanye nini. Mungu tu mwenyewe anisimamie kwa kweli.